Kwaya zingine wanaimba kwa kutumia maiki. Mkimnyima maiki anaenda kukaa. Eti yes star. Kuna star kwa Bwana? Kuna star we, star we nani? Nimesema asubuhi wote tunamtumikia Mungu kwa nafasi mbalimbali. Wengine ni wahubiri nafasi zetu, wengine ni walimu nafasi zao, wengine wafundi mitambo nafasi zao, wengine waimbaji nafasi zao, wengine wachungaji nafasi zao. Hakuna kudharauliana. Kila mmoja pewe nafasi yake. Ukijiona wewe ni wa maana kuliko wengine, ni uchanga wa kiroho, hujakomaa, hujui kupambanua mambo. Ndio maana wengine unawadharau. Simewahi kuona mtu akihubiri watu wakiokoka, anadharau na mchungaji wake. Utasikia mimi na vitu kuliko pastor. Una vitu gani? Aliyekupa hiyo nafasi ya kuhubiri ni nani? Mpaka unaanza kuona pastor hafai kuliko wewe. Unatoka nje watu wanakupongeza, asante kwa injili. Unasema yani mchungaji ananibania tu, mimi na vitu na vitu. Yaani unamdharau na mchungaji. Mchungaji hajui kuhubiri. Hivi aliyekwambia kuhubiri na kuchunga ni vitu sawa nani? Kuhubiri ni kitu kingine na kuchunga ni kitu kingine. Kuna mtu mmoja alikuja akasema, mchungaji, unajua wewe ukianzisha kanisa lako litakuwa kubwa sana. Kwa nini? Unajua kwenye mikutano watu wanakuja wengi. Nikasema wewe usichanganye mambo. Kuna kuhubiri na kuchunga kanisa. Wewe injili za kina Mgogo kama hizi, alafu ndio uwe wewe muumini wangu wa kila siku unakula mawe haya, utakaa. Sisi wengine tunakuja kwa wakati mmoja, ni maspecialisti ambao tunafanya operation kwa magonjwa sugu. Wale ambao wachungaji wamewashindwa wanatuita sisi, ndio tunaangusha nyundo mpaka na nyoka, kesho naondoka. Amen. Wachungaji tunawacha wanafunga vidonda huku nyuma, tumewararua. Hai, siwezi kurarua waumini kutoka Januari mpaka Disemba wakakaa pale. Sisi wengine ni special wa muda maalumu, wa mikutano maalumu. Nikikutana na wewe namna hii na kucharaza, unakutana na injili paku na nyoka, kesho nabeba kabegi naondoka. Nakuja tena mwaka kesho nione kama hukukaa sawa, nimalizie virungu. Kwa hiyo wahubiri, wainjilisti ni watu wengine, wachungaji ni watu wengine, walimu ni watu wengine, sijui nani ni watu wengine, kila mmoja na nafasi yake. Usiseme nataka mchungaji wangu ahubiri kama Mgogo. Mimi kuchunga kama mchungaji wako na mimi siwezi. Hii ya kutembelea wagonjwa kila nyumba, unazunguka we, unaona wagonjwa hospitali, watu wanakufa unazika, unani hiyo kazi wapi? Sisi hubiri kalale. Lakini wachungaji wao watafuatilia kwenye tunyumba, hodi, mmeamukaje? Mafua, tuombe baba, saidie mafua. Anatoka hapo tena hodi, mmeamukaje? Salama, ila katoto kanakohoa. Oh, hizo ndio kazi za wachungaji. Sisi wengine hatuziwezi. Mchungaji ukanitembelee wapi? Nyumbani. Usipokuja kwenye mkutano kufa huko huko. Lakini mchungaji hawezi kufanya hivyo. Mchungaji atakufuata mpaka nyumbani. Mchungaji ataongea na wewe. Mchungaji anakulea. Sisi hatuna malezi, ni fimbo. Kwenye majeshi kuna polisi, kuna FFU. Polisi ni watu wa education, ni watu wa kukuelimisha. Ya trafiki akikushika mkono, akipiga mkono anasema unaona, ulikuwa unatembea kwa kasi, unaweza ukajiua. Wewe sa familia inakutegemea, halafu uko nyuma umebeba watu. Hizo roho zote zina watu, wana watoto. Kwa hiyo endesha polepole. Sasa hapo umeenda kwa spidi, kaandike 30 pale. Hao ni polisi, trafiki. Hata wakisikia kuna mgogoro hapa, polisi watakuja wanasema, hivi mnafikiri aliyeua ni nani? Eti tumpate mlengwa. Wanaenda polepole, wanatafiti, wampate mwenyewe, wamkamate. Huku wanaenda naye wanasema, sasa wewe kwa nini ulikuwa unaiba na wewe? Kwani ulikuwa nani? Polisi ni watu wa education, ni watu ambao wanakukamata huku wanakuelimisha. Waje FFU kama kuna shule. Wao wakifika hapa ni wote buti, ulikuweko hukuweko.
Maadamu wamekukuta ni maji kanyanja, yaani kila mmoja unakula buti. Oh, mimi nimefika jana, umeangukia kichwa. Oh, mimi nimekuja kuona mgonjwa, mteke na mangumi. Oh, wanataka wote munyoke. Hao nao ni kazi yao, usiseme ni makatili, ni kazi yao. Ndio sisi, ndio sisi FFU. Tukija kwenye mkutano ni mitama kwa kwenda mbele. Tukikukuta mlevi unazembea teke, unaangukia kichwa. Sijui malayo unatongoza tutoto twa shule kibao, unaenda kuangukia meno. Tunataka wote mkae sawa, lakini kila mmoja na nafasi yake. Lazima tuheshimiane. Kwa hiyo hakuna haja kuwa na wivu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie heshimu kipawa nilicho nacho, na mimi Mungu amenipa kitumike. Wengine kanisani hawana cheo chochote, lakini uwepo wake kanisani ni wa muhimu. Wachungaji wakihubiri, akisema amen, mchungaji anapanda moli, anahubiri baba, moli ya mchungaji inachemuka. Yani wao ni wapandisha moli. Watoto wa mitaani wanasema wapandisha mizuka. Yani ndio mizuka inapanda kwa pasta. Paka unakuta na jori inaenda kushoto linaenda kulia. Kumbe kuna kamama kanapandisha mzuka, kuna kijana anapandisha mzuka, lakini yeye hawezi kuwa mzee, hawezi kuimba, hawezi kufanya chochote, lakini akisema pasua baba, ndio utasema kora kora kora. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna wapandisha mzuka. Amen. Hao nao wana nafasi yao, ni watu wa muhimu. Amen. Mwangalie sana jirani yako, mwambie acha wivu. Amen. Kwa hiyo mwenzio akifanikiwa, acha wivu. Amen. Lakini Paulo anasema sio wenye wivu tu ambao hawatauona ufalme, na wenye hasira. Wako watu wana hasira, utafikiri mapepo. Ana hasira, akikamata kupiga mtoto anataka kuua. Akikamata kupiga mke utafikiri ng'ombe anapiga, utafikiri gunia la mahindi anataka yakoboke, utafikiri kitu, yani ana hasira. Mama akikamata watoto wengine anang'ata na meno kabisa, yani ana hasira, yani ni pepo kabisa. Katoto kamechelewa tu kwenye kuchota maji, anakachukua, naona kupiga haiwezekani, anakang'ata. Hey! Kuna watu wana hasira wewe. Mimi nilikuwa na kaka yangu mmoja, yeye hasira zake zilikuwa nzuri kidogo. Akichukia hataki kugombana, anachofanya anaenda kwenye shamba, maana si kwetu tuna migomba kama nyie. Anakata mgomba wa mgomba, anaubeba, anatoka nao nyumbani kwake. Nyumbani kwake ni mbali kama hapa na kule kwenye kanisa la mkurugenzi. Anabeba mgomba kutoka kule, anaweka begani, alafu anasema peke yake njiani, nimekubeba kaka, nimekubeba, nimekubeba, nataka nikufanye kazi, nataka nikufanye kazi.
Amebeba mgomba kutoka kule. Haleluya. Haleluya. Wala msipate shida, injili itaendelea. Injili itafanyaje? Itaendelea. Mnanisikia? Kule nyuma mnanisikia? Hapana. Taisoma namba. Maana nyie huko sasa hamsikii. Kwa hiyo mwe mnaombea vyombo hapa vikae sawa. Umerudi? Oho, hii ya kuandaa mikutano kwa mwaka mara moja ndio hii. Mashine kule, wa mafundi huku, kamba kule. Wazoefu, kila kitu kinakuwa kiko online. Kwa sekunde hiyo hiyo pa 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 unawaka. Sasa kitakachokuja utasikia na mafuta nayo haya. Haleluya, haleluya. Usisahau hapo tupo kwenye pointi ya hasira. Mwangalie jirani yako, maana wenye hasira hata sura zinajulikana tu. Ukiona na ndita ndita hajazeeka ni hasira. Watu wenye hasira ni watu hatari.
Unamuonaje jirani yako? Ana hasira? Sura yake inaonyesha ni mtu mkarimu au unamuogopa kwamba naweza kukupandishia hapo hapo? Haleluya. Mashine mmeiacha Kasulu. Ndio hiyo imeunguruma.